Mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka wakandarasi waliopewa tenda ya ujenzi wa barabara kuhakikisha kazi walizopewa zinakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyopitishwa na hawatawavumilia wakandarasi wazembe watakaoshindwa kumaliza kazi yao kwa wakati. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini mikataba kati ya wakandarasi na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA, ambapo amechukua fursa hiyo kuwataka wanawake wa mkoa wa Tanga kuchangamkia fursa ya uanzishaji kampuni za ujenzi wa barabara ili kujikwamua kiuchumi.
Tumeshuhudia hapa Mama Jasiri, mwenyekiti wa wakandarasi wanawake kanda ya kaskazini, pamoja na kutenga asilimia zote hizi 30 zilizotumika ni asilimia 7 tu. Maana yake kina mama bado hamjatumia fursa hii vizuri. Nitoe wito kwa kina mama wote ndani ya mkoa wa Tanga, wilaya zake na vijiji vyake, kuendelea kuchangamkia fursa hii ya kuanzisha makampuni kwa ajili ya kupata kazi za barabara katika mkoa wetu wa Tanga. Na nimeelezwa kati ya mikataba hii tunayosaini hapa kuna mikataba mahususi kwa ajili ya makundi haya maalum. Ndugu wageni waalikwa, aidha napenda kuwaasa wakandarasi kutekeleza kazi kwa kuzingatia ubora na viwango kwa mujibu wa mkataba na kuhakikisha kazi zinakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyopitishwa. Wakandarasi wazembe, serikali na mimi na wenzangu hatutawavumilia katika mkoa wetu wa Tanga.
Naye meneja wa TARURA mkoa wa Tanga George Tarimo amesema leo wamesaini mikataba 25 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 7.2, lengo ni kusaini mikataba 96.
Leo tulikuwa na zoezi la utiaji saini mikataba ya matengenezo ya barabara awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulisha saini tangu mwezi wa 8 kipindi kile tulipokuwa na utiaji saini wa pamoja chini ya Mheshimiwa Rais, ambapo mikataba tulio saini ilikuwa na thamani ya bilioni 18 na mikataba ilikuwa ni 51. Lakini kwa leo hii tumesaini mikataba 25 ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 7.2. Kwa hiyo ukiona hapo lengo lilikuwa ni kusaini mikataba 96. Kwa hiyo kuna mikataba mingine ipo katika hatua mbalimbali za manunuzi. Kuna mingine ipo kwenye cool off period, yani inasubiri ule muda wa matazamio ambapo kama kutakuwa na complaints ndo baadaye tuissue barua ya acceptance. Kwa hiyo kuna mikataba ambayo inasubiri kipindi kile cha kusubiri kama kuna malalamiko ndipo tuanze kutoa tuzo. Kwa hiyo lengo hasa ni katikati, yani kufika kwenye tarehe 25 tukamilishe mikataba hiyo iliyobaki.
Nao wakandarasi waliosaini mikataba na TARURA ikiwemo Rajit Singh amesema watahakikisha wanafanya kazi waliopewa kwa weledi na kumaliza kwa wakati uliotarajiwa.
Tunashukuru kupata hiyo kazi, na hiyo kazi kwetu tuna utaalamu mwingi, na hapa Tanga tuna miaka kama 8 tunafanya hizo kazi zote kila siku. Kwa hiyo kwa upande wa mashini na nini kila kitu ni ziko. Kwa hiyo ni kazi kuamkia tu na kufanya kazi basi. Haina.
Niwashukuru wakandarasi wenzangu wanaume tunaokuwa nao, tunawaomba pia msituache mkiwa njiani, tukianguka mtunyanyue ili tuweze kusonga mbele. Tunashukuru sana tena sana. Na pia jambo lingine nawasisitiza wakandarasi wenzangu wanawake na wanaume, ninaomba mkibebwa mbebeke.
Pamela Chaula, Tanga TV.